Habari za mdao ndugu zangu, leo nataka nielekeze namna ya kuweka linki kwa kutumia njia ya button. Yaani kwa mfano mtu anataka kudownload kitu lakini unatumia button, yani kuna ile image button ambayo utaitumia, ukiklik hiyo itakupeleka kwenye kudownload. Wengi wanashindwaga, au picha tuseme. Kwa mfano mimi nakuja kwenye blog yangu hii hapa, nataka niweke video hapa, au audio. Nataka niweke audio hapa. Hii hapa nataka niweke audio. Kwa nitakachokifanya nitakuja hapa kwenye hiyo nani, nitakuja hapa. Hiyo audio iko hapa, nimeiweka, nimeiupload hapa. Kwa hiyo nilivyoupload hapa hii video, nitaingia kuchukua linki. Wakati huo huku nitaingiza picha hapa, nitaweka picha hapa ambayo nataka kui-upload hapa. Labda hii zote download button. Hii hapa ni download button ambayo nataka naitumiaga sana. Nataka niweke picha moja ambayo kwanza ya huyo msanii, picha ya huyo msanii ambayo hiyo picha nitaipata hapa. Nitaichukua hii hapa, nitaiupload hapa, nitaiupload hapa, hii hapa nitaiadd. Kwa hiyo picha ninaiadd hii hapa. Hapa nitaandika nyimbo ya muziki. Kwa hiyo hapa sipati tabu, nitakuja hapa kwenye my not just tab ambayo niko hapa. Hapa nitaingia kwenye profile yangu ambayo tayari nimesha sign in. Nitaingia kwenye my tracks hapa, nitachukua. Kwa hiyo zitakuja hizi hapa zote. Lakini hapa nimeweka ya Peter Msechu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua link ya hii hapa Peter Msechu. Kwanza nitachukua jina lenyewe, nitacopy tu hapa, nitaliweka hapa, nitapaste hapa. Kisha nitarudi tena, nitachukua hii link hii hapa download. Hii hapa link download, nitacopy hapa. Nirudi hapa, nitacopy hapa, hii hapa link. Nitachukua hii hapa copy link address, nitachukua hii. Nitakuja hapa, nitaongeza nani hapa button. Hii button nataka niichukue hapa, tayari nimesha download. Iko hapa ninayoitumia mara nyingi. Hii hapa nataka niichukue ambayo nimechukua kwenye blog ambayo ipo huko kila siku. Kwa hiyo nitaichukua hapa, nitaiadd hii hapa. Nitakuja nitaclick hii button, umeona hii? Nitakuja kwenye link, nitaclick tena hapa, umeona hii? Nitakuja tena kwenye link mpaka iniruhusu. Link imeniruhusu. Kwa hiyo ilivyoruhusu hii link, unakuta hapa hakuna maandishi yoyote. Unapiga hivi, unaipaste. Ulivyoipaste hapa, huku link ya kutokea. Inamaanisha huku huwezi kuandika kitu chochote, kitu cha huku kimekuwa presented by nini? By image au hiyo button yako. Kwa hiyo hapa nitakachofanya nitapiga okay. Tayari nikiklik hii, hiyo video tena itafanyaje? Hiyo audio itafanyaje? Ita download. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja tu hapa nitaandika labda audio nini. Hapo utakuwa tayari umeshamaliza, uta publish hiyo. Mtandao kidogo unasumbua sumbua. Kwa hiyo ulivyo publish hii link, ukienda sehemu nyingine yote ukataka kuidownload, Hapa nitakuwa nita share kwa njia ya nani hapa Google Plus ili kuoptimize hii post. Tayari nitaview, umeiona hapa tena nitakata, kuna maana hii blog ambayo nilikuwa nimepost hii audio ndio hii hapa, nimeview hapa external link ni hii hapa. Nitapiga hapa msechu. Nitakapopiga msechu hapa, hiyo link nikitaka kudownload nita click ile button hii hapa data. Kwa hiyo nikiclick itanipeleka kwenye download link. Lakini hapa mimi nina my not used hapo iko hapa hapa kwenye hii browser. Kwa hiyo mimi nikiclick hapo, kwa sababu nisha sign in kule, itanipeleka kule kwenye nani kule nikadownload kule. Ila wewe ukiclick tu hii itatokea hapa, ita download, au kama kwenye simu kwenye nini ita download yenyewe hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.